Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imevitaka vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuanza operesheni za mara kwa mara katika maeneo ya mipaka ya nchi ili kudhibiti uingizaji, usambazaji wa dawa za kulevya kupitia mipaka hiyo. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Yusuf Masauni ametoa agizo hilo mkoani Mbeya alipofanya ziara ya kukagua shughuli mbalimbali katika mpaka wa Kasumulu unaotenganisha Tanzania na Malawi. Mwandishi wetu Hosea Cheo na taarifa kamili.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Yusufu Masauni yuko mkoani Mbeya. Ziara yake imemfikisha hadi mpaka wa Tanzania na Malawi mjini Kasumulu wilayani Kyela. Ameshuhudia operation maalum ya kuwasaka watu wanaodaiwa kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya mpakani.
Kuhakikisha kwamba wale wote ambao ushahidi umepatikana wanahusika, kuhakikisha wanawakamata popote walipo. Nasikia wengine wamekimbia sijui Zambia, wengine wamekimbia wapi, washirikiane na vyombo vya ndani na nje ya nchi kuwakamata.
Aidha, swala la wahamiaji haramu limeendelea kulisumbua taifa. Operation maalum imebaini kuwepo kwa mtandao unaodaiwa kuhusisha watumishi wa serikali kujihusisha na vitendo vya kuwasafirisha wahamiaji haramu.
Tukiendelea kucheza na matawi kutusumbua sana. Kwa hiyo jeshi la uhamiaji pamoja na jeshi la polisi andaa mkakati kabambe kutafuta wale ambao wanaorganize biashara hii ya kusafirisha binadamu ili tuweze kuvunja mizizi na mitandao hii mapana yake.
Pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama hapa mpakani Kasumulu kuwa na nguvu ya pamoja, baadhi ya wananchi wamepongeza hatua ya serikali ya kudhibiti wimbi la wahamiaji haramu na dawa za kulevya ambazo zimeharibu nguvu kazi ya taifa.
Kuna watu wengine maana yake kwamba wanakuwa wanajihusisha mle mle katika sehemu zile za mipaka.
Kuna watu huwa siri inafuja, wanapotaka kuja kukamata wanatoa siri, wanawafujisha wale vijana wanaouza, wanawaambia basi leo msije, leo kutakuwa na vaga za kukamata, na kweli kila hawakuti si taarifa wanapata wapi? Kwa hiyo ni mtandao mkubwa huu, mtandao uko nje na uko ndani ya serikali.
Kutoka hapa Kasumulu wilayani Kyela, mimi ni Hosea wa TBC.